Ganzi na kusumbua, usiyapite maombi haya. Maombi ni dawa. Ninaamini kwamba ukiungana nami katika maombi, Mungu anaweza kukuponya shida hiyo. Haijalishi umetumia madawa kwa kipindi gani na imekutesa kwa muda gani. Jambo la muhimu tu ni kuweka imani kwa Mungu, utapokea uponyaji. Imani inasema kwamba hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kikubwa ni wewe kuweka imani katika yeye. Fatisha maelekezo haya. Andaa maji yako, nataka niyaombee. Maji yoyote yale nitakapoyaombea, Mungu atakusaidia na utaenda kuona badiliko na utaenda kukaa katika hali yako ya kwanza na utamshukuru Mungu kwa muujiza unaenda kutokea. Ikiwa uko tayari umeandaa maji, nataka niyaombee. Bwana Mungu, ninayombea maji haya. Umenipa neema uombezi, nami nayatakasa kwa jina la Yesu Kristo. Nayaondoa katika matumizi ya kawaida, nayapeleka katika matumizi ya kiroho. Kila nguvu ya giza haitafanya kazi tena. Kila kazi ya shetani haitafanya kazi tena. Maji pokea upako, maji pokea dawa, maji pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wewe maji na kutamkia, sio maji ya kawaida. Na kuombea sasa, utakapopita kwenye mwili huu, kila takataka, kila nerves ambazo zilikuwa napeleka taarifa ya kwamba kuna shida kwenye eneo hilo, natamka kwa jina la Yesu Kristo, ewe mwili usikie neno la Bwana. Ewe mwili usikie neno la mtumishi wa Mungu. Ewe ganzi ukasikie nini ninachotamka na ukaachie katika jina la Yesu Kristo. Hii roho ya ganzi isifate tena maisha yako. Maji pokea nguvu katika jina la Yesu. Maji pokea nguvu katika jina la Yesu. Maji pokea nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Basi wakati huu utapaka kwenye eneo ambalo lina shida ya ganzi, kama ni mikono yako, miguu yako au baadhi ya viungo. Na kama kuna ganzi kwenye mdomo, basi unaweza ukaweka ndani ya mdomo wako, alafu utaendelea kuungana nami katika maombi. Wakati endelea kuomba, endelea kupaka, achilia damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kama mtu huyu anavyopaka na kumwagia eneo hilo ambalo lina shida, Baba, ninakusihi kwa neema yako, naomba Bwana uachilie uponyaji sasa. Ewe pepo la ganzi, na kuamuru kuanzia sasa ondoka. Ewe roho ya ganzi, ondoka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mwili sikia damu ya Yesu, mwili sikia jina la Yesu, mwili sikia uponyaji kwa jina la Yesu. Ewe pepo la ganzi, toka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo madhabahu, naondoa hiyo roho ya giza, ikuachie kuanzia sasa. Ewe roho ya kipepo unayekaa kwenye mwili huu, na kuondosha kuanzia sasa, na kupiga kuanzia sasa, na kuchomoa kuanzia sasa. Yeyuka kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu hizo madhabahu za kuzimu, hizo madhabahu za kipepo, roho ya ganzi na kukamata na kufuatilia, ikuachie kuanzia sasa. Moto kwa jina la Yesu, toeka, yeyuka, ondoka we ganzi, ondoka we ganzi, ondoka we ganzi, ondoka we ganzi kwa jina la Yesu. Naiondoa hiyo roho ya ganzi, naondoa hayo mashambulizi ya ganzi kwenye meno yako, kwenye kinywa chako, kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, kwenye viganja, kwenye unyayo. Toka ganzi, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Achia viungo hivyo, achia viungo hivyo, achia viungo hivi kwa jina la Yesu. Natuma moto, nasambaratisha kila kazi zako, nasambaratisha kila roho zako za giza, roho za visasi, roho za malipizi, roho za uharibifu, roho za ganzi, ondoka kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha, ninaipiga hiyo roho, ikuachie kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa, pokea wepesi, pokea ufungulivu, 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 pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Ondoka roho ya ganzi, yeyuka, toeka. Haijalishi umetoka wapi, amekutuma nani. Natuma moto kwa damu ya Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu. Nalipua hayo mashambulizi, nalipua hiyo roho ya ganzi. Chomoka, achia kuanzia sasa, mwachie mtu huyu. Pokea ufungulivu mahali ulipo. Neema ya Bwana ikufungue katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza karudia tena maombi haya, utaenda kuona ukamilifu wa uponyaji wako. Ninaamini kuanzia muda huu utaenda kuona badiliko na utaenda kuona uko sawa kabisa katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp, basi wasiliana nami kwa namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako ili niendelee kukuombea zaidi na Mungu ataendelea kukutendea mema. Wasiliana nami pia kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Subscribe mahali pale ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.